The authority, go all over the world and make everyone to be my disciple.
Kwa hivyo kama ulipata nafasi ya kuja hapa,
Therefore, if you have received the chance to be in this place, even if you are forced to come here, even if it was out of your willingness,
hata kama ulishurutishwa kuja, hata kama ulipenda kuja, hata kama ulijipata tu kwa ndege ukafika hapa,
even if you just got here and found yourself here,
hauko unataka kukuja, lakini ulijipata ndani ya ndege.
or even if you came here and found yourself in an airplane and you made it here, know that you've been sent here.
Sasa umetumwa hapa, fanya kazi ya Mungu hapa.
Serve the Lord in this country.
Kwa wale ambao wanataka kwenda shuleni, ni Mungu awafungulie njia msome katika jina la Yesu.
For those who want to go to school, may the Lord open up the way for you in Jesus' name.
Kwa wale ambao wanahitaji kazi, Mungu afungue njia upate kazi katika jina la Yesu.
For those who are looking for employment, may the Lord make it up for you.
Na kwa wale ambao wanataka kuoa, Mungu afungue njia muoe na mtumikie Mungu.
And for those who want to get married, may the Lord open up for you.
Si mtu aseme amen mahali aliko.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen mahali ayuko. Bwana na apewe sifa.
Amen, amen. Hallelujah.
Kwa hivyo hata kama kazi yako ni kuvua, tumikia Mungu na hiyo.
Even if your work is to fish, go ahead and do that.
Amen.
Amen.
Mungu amekuleta hapa, hapa ni mission field yako.
The Lord has brought you here, and that's the mission for you.
Kwa hivyo usijisumbue kwamba unataka kurudi Afrika, tuko huko tunahubiri huko. Wewe fanya kazi yako hapa, sisi tuko huko.
Don't be like, I want to go back to Africa. We got it.
Na mkono wako sema amen mahali ulipo.
Just be here. Amen.
Bwana na apewe sifa.
Amen.
Wewe fanya hapa, sisi tufanye kule, tukutane mbinguni.